Kuja hapa.
Tumekasirika sana na tumekasirishwa na Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata kwa sababu walienda bunge, Ndindi Nyoro akadanganyana, watu wa Kiharu walimtuma ati wakamwambia Kiharu hatutaki constituency. Kiharu mnataka constituency nyingine? Kiharu mnataka BBI? Kwa hivyo hamkutuma Ndindi. Hapana. Tunampatia Ndindi Nyoro siku 7 na asione kama ni mchezo. Sasa tutamobilize watu wote. Hiyo ofisi yake si ofisi ya Ndindi Nyoro juu ametuma watu wake hapa. Hiyo ni ofisi ya watu wa Kiharu. Imeandikwa ofisi ya Kiharu Constituency CDF. After siku 7 kama hata apologize kwa hawa watu, tutamobilize tena na tunaenda kufunga hiyo ofisi.
Anza mikakati ya serikali katika sehemu ya Kiharu. Tunajua mbunge kazi yake ni kuwakilisha watu katika bunge na kushikana shirika zingine za serikali kufanya mambo ya maendeleo. Katika area ya Kiharu, mbunge wetu hawezi kwenda kwa waziri, hawezi kwenda kwa county government, hawezi kwenda kwa parastatal. Hiki kinyangarika kimefanya watu wa Kiharu miaka 4 tuwe tunaumia Hatuwezi umia tena.
kabisa.
Tunataka kuambia, tunataka kueleza ofisi ya Bwana Karanja Kibicho the technical committee ya national government, that Kiharu iko na wabunge wengine sasa, na kutoka siku ya leo tutaweza kuchagua katika ward zote za Kiharu, tuchukue coordinators wenye tutakuwa tunashirikiana na serikali ya national na ya county government kuhakikisha mambo ya Kiharu imefanyika.
kabisa,